Okay, habari za wakati huu. Mimi naitwa Eugen Peter, hii ni Kashinde Online. Ripoti ni kuhusiana na tapeli ambaye ametokomea na takriban milioni 150 soko kuu la dhahabu Geita. Wawekezaji wa madini ya dhahabu kutoka kampuni ya Sub Gold Limited wametapeliwa shilingi milioni 115 na mtu anayetambulika kwa jina la Bwana Yotham Komba kutoka katika soko kuu la kimataifa la dhahabu mkoani Geita, ambapo anasema ya kwamba tabia hiyo ya kutapeliwa fedha imekuwa ikijirudia na kuomba serikali itafute njia ya kudhibiti hali hiyo. Na kufuatia tukio hilo sasa, kamanda wa polisi mkoa wa Geita ACP Safia Jongo ametoa wito kwa wafanyabiashara na wawekezaji wa madini katika mkoa huo kuwa makini wakati wanafanya ununuzi na uuzaji wa madini kutoka katika soko hilo ili kuepuka kutapeliwa ama kupewa madini yaliyo feki. Kwa hiyo hii ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ni gumzo kweli kweli, na sio mbaya tupate nafasi ya kusikia kile ambacho kamanda amekizungumza, lakini pia watu mbalimbali kuhusiana na utapeli huu mkubwa ambao umefanyika katika soko la madini Geita pale ambapo ndio hivyo ya kwamba takribani milioni 110. Viasi vipo tofauti. Kuna baadhi ya ripoti zinasema ni milioni 150. Kuna baadhi ya vyanzo ambavyo vinadai ni milioni 110. Kwa hiyo nafikiri kamanda ataelezea vizuri zaidi hapa.
Alienda kwenye hiyo ofisi nyingine na kuomba hicho kiasi cha pesa, kiasi cha milioni 110, kwamba analeta kilo 1 ya dhahabu. Matokeo yake akatoweka moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo, jeshi la polisi tulipata maelezo ya mlalamikaji, lakini pia tumechukua namba yake ya simu na ufuatiliaji unaendelea. Kwa kifupi ni kwamba soko la dhahabu wanafanya biashara kwa kuaminiana na ndio staili yao, sio tu milioni 110, hata 300, hata 500. Lakini wengi kwa kuaminiana huko huko wanaishia, kwa sababu anakwambia anakupa analeta kilo 1, saa nyingine unaweza kumpa hiyo hela akaleta nusu kilo. Kwa akileta nusu kilo anaacha balance. Kwa hiyo kumekuwa na design hiyo ambayo wengi wanakuwa sio waaminifu.
Tatizo ni hili la kuchukua hela ya mtu na kutoroka nayo. Hilo ni tatizo kubwa sana, kwa sababu kachukua njia ambayo sio sahihi. Ina maana ni jambazi, angeweza hata kujenga njama za kuteka, hata kwa sababu sisi tunaishi kwa kuaminiana, anaweza kukuteka kwa sababu tunafuata pesa nyingi, tunasafisha mizigo ya hela nyingi, anaweza kufanya mbinu hata za kuteka mtu. Sasa popote alipo huyo ni sawasawa na jambazi.
Lakini pia kama serikali lazima uhakikishe mtu huyo anapatikana, iwe kama fundisho kwa watu wengine, kwamba watu ambao wamekuja kujaribu katika soko la Geita basi iwe ni mfano kwamba hili soko sio soko la watu ambao wanakuja katika kufanya vitendo kama hivyo, na si tu vitendo hivyo, hata kuna vitendo vingine ambavyo vinahatarisha maisha ya watu, vinahatarisha biashara za watu, vinahatarisha mkoa wetu wa Geita, vinahatarisha vitu vingi, vinahatarisha serikali. Basi serikali iweze kutusaidia na wananchi waweze kufanya biashara zao katika mazingira salama. Asanteni sana.